Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya KBC Channel 1, ni juma lingine tunapatana katika nyanja hii ya kilimo, nyanja ambayo hukufunza wewe mbinu bora na za kisasa za kilimo. Jina langu ni Francis Ngala, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Karibu tuandamane hadi tamati. Gari letu juma hili lilitua katika eneo la Msambweni na kukutana na vijana hawa ambao wanaongeza mnazi thamani. Karibu Cocogrow, tuone wanavyofanya.
Mnazi ni mti maridadi si kwa umbo tu, bali pia kwa manufaa yake. Kutoka kwa huu mti mmoja utapata vitu vingi. Hapa Msambweni kuna kikundi cha vijana wanaojizatiti kuongeza mnazi dhamana.
Kwa kiwanda hiki sisi tunaongeza thamani kwa mabaki ya nazi, yani makumbi haswa. Tunatengeza kamba kupitia njia za kisasa ambapo tuko na spinning machines ambazo zina cheketa ile kamba, inatengeza ile makumbi, inatengeza kamba, alafu tunatengeza, kuna wanawake ambao wanakuja wanatengeza mazulia. Vile vile tunazalisha ama tunatengeza coco peat, ambapo coco peat ile inatumika na wakulima haswa wa miche ya mboga na wakulima wa maua.
Masalio ya mnazi ni rahisi sana kupata katika maeneo haya, kwani wakulima wengi wana minazi mashambani mwao. Hata baada ya kuuza nazi ama madafu, hakuna yule hutumia makumbi. Wengi hutumia nazi kwa mlo ama dafu kwa kinywaji.
Mabaki sana sana tunakusanya kwa wakulima ambao wako katika maeneo haya ya Msambweni. So kutoka Shimba Hills kule na maeneo ya huko ndani tunakusanya kutoka kwa wakulima wale ambao watakuwa wamepeleka nazi sokoni, wamebaki na yale mabaki, alafu kuna gari ambayo inachukua inatuletea hapa. Vile vile tunakusanya pia kwa viwanda ambao vinatengeza mafuta ya nazi, tunapata mabaki yale kule kwao.
Watu wengi wakiyatupa makumbi, Kapombe aliona ajira haswa baada ya kuchunguza bidhaa ambazo anaweza pata kutoka kwa makumbi.
Niliona kuwa tuko na opportunity na pia tuko na rasilimali ambayo haitumiki. Ndio nikafanya utafiti na baada ya miaka kadhaa nikaanza kazi hii.
Makumbi wanapoyakusanya kila wiki hawayatumii siku hiyo hiyo. Kwanza wao huyakusanya pamoja na kuyawacha yakauke kwa takriban mwezi mmoja ama zaidi.
Hapa tuko na makumbi ambayo yamekaa zaidi ya miezi 3 na makumbi haya ni zaidi ya 100,100. So tukishaweka hapa baadaye sasa tunanyunyizia maji ili wakati ya kuchakata zile fiber zitoke rahisi kwa makumbi haya. Tukishamaliza hivyo, wakati tunapeleka kwa mashini ambayo inasagwa hii, kwa kimombo tunaita defibering machine. So tunaleta kwa mashini yetu ya kusaga, ambapo hapa huwa kuna operator atawasha mashini hii. Akishawasha basi anakuja ana start machine. Akisha start sasa anarusha makumbi kwa hii mashine, alafu inasagwa. Mashine hii ni tumeibuni pia locally, tumetengeza hapa hapa kwetu Kenya, ambapo pia ina changamoto ambazo zinatukumba, lakini tunaamini kuwa tutaweza kuitatua ili tuweze kuendeleza kazi hii. Changamoto ile ni kuwa teknolojia hii bado ni mpya huku kwetu, si kama bara Hindi kule ambao wamemaliza zaidi ya miaka 50 na hii teknolojia. Kwa hivyo tunakumbwa, kwa mfano hii inatumia moto mwingi sana. Unakuta wakati wa kusaga kwa masaa 4 tu utatumia zaidi ya stima ya shilingi 3,000 ama 4,000 ambayo ni hasara kwetu. So tunahitaji kugeuza mashini ili tupate mashini za ubora ili kuendeleza kazi kuwe vizuri. Ukishasaga vile basi utatoa mix ambayo iko na pit ambayo ndio hii iko hapa. Ukishapata hii basi tunakuja tunaichunga. Ukishaichunga kwa screener yako unapata coco peat ambayo iko safi na iko tayari kutumika kwa wale wakuzaji wa miche ya mboga. Baadaye vile vile tunatoa fiber upande mwingine ambao sasa inaenda kwa mashini ya kutengeza kamba.
Bidhaa ya kwanza ambao wao hupata baada ya kusaga makumbi ni mchanga kwa ajili ya upanzi wa miche ambao kimombo huitwa coco peat.
Halafu kuna kamba na mazulia. Uvumbuzi huu wa kuongeza mnazi dhamana umemfaidi sana si haba.
Kusema kweli imenisaidia mimi kibinafsi na wale watu ambao wako wanahusishwa na kazi hii. Maana kuna wale wanapata ajira ya kukusanya na kuleta makumbi hapa, kuna wale wataajiriwa katika shughuli ya kusaga na kutengeza kamba. Kwa hivyo inapeana ajira directly na indirectly kwa vile watu 10 kuendelea huko. Mkulima pia anafaidika, maana katika ile makumbi yale alikuwa akitupa, sasa anapata hela kwa kutuzia yale makumbi.
Kilimo cha mnazi kina faida nyingi sana mbali na zile Kapombe na wenzake wamevumbua. Ni jukumu la kila mpwani kufanya utafiti na kulivumbua.
Ningependa kusema kwamba ukulima uko na rasilimali nyingi ambao sisi kama wapwani bado hatujatekeleza, na tukitia bidii katika ukuzaji ule wa mimea kama minazi, ziko faida nyingi tu ambazo tuweza pata. Kama hapa tu kwetu umeona tunaongeza thamani kwa yale mabaki ya nazi ambayo kitambo ilikuwa ifanywe hivyo. Kwa hivyo tukiendelea na utafiti na kuboresha sekta hii, naona itasaidia nchi hata katika kupeleka ule uchumi kwenda juu, na tukiajiri vijana na wale wamama pia wako kule mashinani, tutaweza kuendeleza na ile ajenda ya serikali ya chini kwenda juu, yani bottom up. Kilimo cha mnazi kina faida tena nyingi sana tu.
Basi vijana msiachwe nyuma. Wengi wenu mko na miti hii majumbani ama kwa shamba jirani. Bado kuna vitu vingi mnaweza pata kutoka kwa mti huu.
Mnazi iko na opportunities nyingi ambazo kama vijana anaweza kujiunga nazo. Kuna masuala pia ya usambazaji wa ujumbe ama information, kwa masuala ya teknolojia ya IT, wanaweza tengeza app zile wasaidie wakulima mavuno kupeleka sokoni. Iko na opportunities tu nyingi. Kuna maeneo ya kukuza miche ama seedlings ili kuuzia wakulima wengine. Kwa hivyo ziko nafasi ambazo zinapatikana. Shida tu ni ile information ambayo hawajajua bado, so wanafaa wahamasishwe wajue ile information ile. Pia tunahitaji pia support kutoka kwa serikali, maana sekta hii ni ngumu, maana ni sekta ambayo imesahaulika. Kwa hivyo support ni chache. Kwa hivyo tunahitaji support nyingi katika hii sekta, haswa katika vijana, ili waweze kuendeleza kazi hizi.
Soko za bidhaa hizi za minazi ni kubwa hata lisiweze kumalizwa na wakulima wa minazi eneo hili.
Soko sana sana tunapata mitandaoni na pia kwenda katika shows ama hizi exhibition, maonyesho ya kilimo. Kule kule tunapatana na wakulima ambao sasa ndo wanaweza kuendeleza kununua bidhaa hizi.
Tuimarishe kilimo, tujenge Kenya.
Bidhaa zitokazo kwa mnazi ni kochokocho na za kupendeza. Mti huu kweli una manufaa si haba. Hakuna kitupwacho kutoka kwa mnazi. Karibu sasa tuone bidhaa nyingine itokayo kwa mnazi.
Ili ngozi ilainike na iwe nyororo, mafuta ni kiungo muhimu mbali na kuoga maji safi. Mafuta pia husaidia nywele kuwa laini unapozichana na kupendeza. Hapa pwani kuna mafuta ambayo hupendwa sana na watu wengi kwa sababu ya uzuri wake na kutomdhuru mtu yeyote, awe mkubwa ama mdogo. Mafuta hayo ni mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi hutokana na nazi.
Tuko na bidhaa tatu zenye tunatumia mafuta ya nazi ambayo ni virgin oil na bar soap na shampoo ya kuosha nywele.
Mara nyingi watu wengi baada ya kununua nazi, wao hukuna ile nazi ndani na kuitumia kwa chakula. Halafu machicha hutupwa. Kuna wale hutengeza kashata kutokana na machicha hayo. Lakini kikundi hiki cha akina mama walionelea watengeze mafuta ya nazi.
Sababu mafuta ya nazi ndio yenye ambayo yanawasaidia kwa watu wagonjwa, si kama mafuta ya dukani. Nazi ni pure, ndio yenye hatuichanganyi na chemicals yoyote.
Kiwango cha nazi ambacho huhitajika ili kutengeza mafuta ya nazi ni kingi, hivyo mkulima mmoja hawezi kutosheleza kiwango chao.
Nazi huwa tunapigia watu wa shambani tofauti tofauti, kwa sababu hatuwezi nunua nazi moja moja kwa watu wa kuuza rejareja, ziko ghali. Kwa hivyo tunatafuta wale watu wa mashambani, tunatembea kuwatafuta.
Tukipata wanatuangushia, wanatufulia, ndo tunakuja nazo nyumbani. Tunakuja nazo hapo kwa kikundi.
Watu wengi hudhani mnazi unafaidi kwa nazi tu na kugema pombe, lakini sivyo, kama vile Bi Joan anavyotuarifu.
Kilimo cha nazi ni muhimu kwa sababu kama watu kama sisi tunaotegemea hizo nazi kutengeneza hizi bidhaa, tunafaa tukuwe na nazi ndio tupate kuweza kutengeneza bidhaa.
Biashara hii yao ya kutengeza mafuta ya nazi yamewafaidi watu wengi sana, si wao wenyewe tu na wanunuzi, bali jamii kwa jumla.
Biashara yenye tuna nini sasa ni kutengeza hii mafuta, na sisi tulikuwa kuna vikundi vya wale wa mama wajane na wa mayatima wenye kwa tunawasaidia. Tukipata kama hivi kipato chetu hichi kidogo, nao tunapata kuwapelekea vitu kidogo, na pia familia yetu inasaidika kuwapeleka watoto kama shule. Na sisi tukipata kuitwa kama vile huko kwenye kama ma conference, tunapata masomo venye tutaingia KEBS, venye tutaendelea hizi product zetu zinge zipate barcode, zinge kwa supermarket, venye zitatoka nje ya nchi. Nazi tukitoa shambani iwe imefuliwa, tukija nayo hapo kifufu chake tunakwangura mpaka kiwe kipara kabisa, iwe haina hizi nini, kwa sababu hiyo mafuta yetu ni meupe kabisa, kwa sababu ni ya kunywa na ni ya kupikia watu wagonjwa. Sasa tukikwangura tunaziosha, tunangoja zikauke ndio tuvunje. Si ati tuziweke mpaka the following day. Tukikwangura ni ile ile day tunafaa tukune. Tunatumia mbuzi kukuna hizo nazi, lakini tunakuna only the white part. Hizo ikifika kwa hiyo brown hatufai kukuna, tunakuna hiyo white part peke yake. Tukishakuna tunakaa tunakamua, tunakamua mpaka tumalize ile milk ile yote iwe imeisha. Sasa ikiisha tunatia kwenye ndoo, tunafunika, tunaweka kwa jua. Lakini kifuniko yenye tunafunika paka ni karatasi yenye iwe iko na holes, mashimo shimo hapo, ndio ile jua ipate kupenya. Tunaipa siku kama 4 3 hivi, kama jua ni nzuri siku 4 itakuwa ishajigawanya. Tunabidi sasa tuanze ku separate mafuta na hiyo particles zake za hapo juu, manake si bado itakuwa ile nazi imeganda hapo juu. Tuna separate hiyo, tunatoa mafuta, bado tunatumia mkono, tunatumia kijiko kutoa mafuta mpaka hiyo mafuta iishe. Ikiisha maji tunamwaga. Ikimaliza nazi yetu tunaiweka itulie kwanza, tunaichuja kwa sababu hatuwezi toa mafuta tayari tukaweka mahali ndo tupaka. Tunatumia kichujio na kitambara nyeupe cotton, ndo tunaweka tukichuja mafuta yetu, tukiwa tuna separate kutoka kwa yale maji. Sasa after tumeweka kwa jua, tunachuja, kimaliza sasa ndo baadaye tunaanza kupaka kwa chupa zetu. Kilimo cha mnazi kina manufaa katika maisha yangu kwa sababu ndo napata faida hapo, napata lishe hapo, na napata kujihudumia mimi na mtoto wangu.
Mbali na kivuli na mandhari yenye kupendeza, leo umejionea uzuri wa mti huu wa mnazi. Mwito basi ni huu.
Naweza waambia kina mama wengine kwamba wasidharau hii minazi. Kama mimi sina mahali ambapo nafuga nazi, napata shida. Najua kwa wengine kwao, kama mama wengine wako na mashamba yenye iko na nazi, kwa hivyo msidharau hizi nazi. Mnaweza tengeza bidhaa nyingi kupitia nazi. Kwa hivyo ni mti wa muhimu sana kwangu mimi na pia kwenu nyinyi, nataka iwe ni mti wenye umuhimu kwenu.
Si kwa kujipaka tu, bali mafuta ya nazi kuna ya kupikia pia, nao mlo wako utakuwa mtamu we.
Mafuta haya mbali na kutumika pale nyumbani ni mazuri pia kwa ngozi na nywele, yanalainisha nywele na pia kuondoa dandruff. Ukitafakaria hayo, tupate pumziko fupi, tutarejea, usibanduke.